Naweza kuandika kichwa kinachosema hivi: mbinu anazotumia shetani katika upinzani wa kiroho ni ushawishi. Mbinu anazotumia shetani katika upinzani wa kiroho ni ushawishi. Ushawishi. Mbinu anazotumia shetani katika upinzani wa kiroho ni ushawishi. Ushawishi ni mbinu mojawapo kubwa na ni kubwa sana kama kuliko unavyojua. Anashawishi. Tumemaliza, si ndio? Swali lipo hapa nasema, je, ushawishi manake nini? Je, ushawishi manake nini? Ushawishi maana yake nini?
Alisema naenda kuandalia makao.
Ni tayari.
Alisema naenda kuandalia makao.
Tayari Ushawishi maana yake nini? Ni kubadili ushawishi, ni kubadili nia ya mtu kwa kumuumbia mawazo mengine kinyume na mawazo aliyokuwa nayo mwanzo. Ushawishi ni kubadili nia ya mtu. Ushawishi ni kubadili nia ya mtu kwa kumuumbia mawazo mengine kinyume na mawazo aliyokuwa nayo mwanzo. Mtu kwa kumuumbia mawazo mengine kinyume na mawazo aliyokuwa nayo mwanzo. Anamuumbia mawazo mengine. Huo tunaita ushawishi na ni upinzani mkubwa. Na tunaposema kwamba mbinu, tunazungumzia habari hivi. Hizi mbinu tunazungumzia kwa habari za wana wa Mungu. Hatutaenda huku, maana wale ndio tunatakiwa tuwashawishi, lakini hapa tunaye tena hapa adui ambaye anawashawishi wana wa Mungu, sio watu wa Mungu. Hapa nazungumza, si ndio? Eh? Sio watu wa nani? Nazungumza habari za watoto gani? Nazungumza habari za watoto wa Mungu. Hao ndio walio na vita visivyo vya kawaida. Na ninaposema watu wa Mungu, wengine wanasema kwani wengine wa shetani, si ndio? Eh? Kwani wengine ni wa shetani eh? Hapana, ni kazi ya Mungu ya uumbaji, si ndio? Lakini tunachozungumza wale waliozaliwa mara ya ngapi jamani?
Mara ya pili.
Wanaitwa watoto wa nani?
Wa Mungu.
Mimi na wewe tu watoto wa nani?
Wa Mungu.
Ndio maana uko hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Mungu wengine saizi wako kwenye biashara, watu wa Mungu ni watu wa Mungu, lakini wewe mtoto wa Mungu upo hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa maana amekuchagua, amekuzaa mara ya pili ukiwa na thamani ya namna gani? Wewe kwanza ni nani? Kwa hiyo ni lazima tuthamini wana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Kuna aina mbili za ushawishi. Kumshawishi mtu ache dhambi ili aende mbinguni kwenye uzima wa milele. Kuna aina mbili za ushawishi. Kumshawishi mtu aache dhambi ili aende mbinguni kwenye uzima wa milele. Fungua Injili ya Mathayo. Ya Mathayo. Tumefika Injili ya Mathayo 4:18. 4:18. Mwalimu, naweza ukasoma.
Mathayo 4:18 nayo inasema, naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi.
Endelea mpaka 22.
Akawaambia, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Akaendelea mbele, akaona ndugu wengine wawili, Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, ambao walikuwamo chomboni pamoja na Zebedayo baba yao, wakizitengeneza nyavu zao. Akawaita. Mara wakakiacha chombo na baba yao wakamfuata.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona utumishi wa kwanza wa Bwana Yesu. Akaenda baharini akawakuta wavuvi. Wavuvi. Wavuvi, ukienda kando kando ya bahari kule, sidhani kwamba wana mawazo mengine, wana nia nyingine. Mawazo yao ni jinsi gani samaki wanapatikana, ni wapi tukatupe vilindini, wapi ili tupate samaki wengi. Hawana mawazo mengine. Lakini Yesu alipowafikia pale akawapa mawazo mengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anawaambia neno kubwa ya kwamba acheni hiyo kazi ya kuvua samaki, kwa maana ujio wangu duniani ni kuwafanya nyinyi wavuvi kuwa wavuvi wa watu. Bwana Yesu asifiwe. Nani hapa anapenda kuwa mvuvi wa watu? Tumeshiriki. Unanyosha yote mikono. Bwana Yesu asifiwe. Tunapenda kuwa wavuvi wa watu ili tuweze kuwashawishi wale watu. Naamini hata Ijumaa tulienda, si ndio jamani? Si ndio eh?
Amen.
Si wote tulikuwepo kwenye zamu zetu, tukawa tunawashawishi waache uvuvi wa samaki. Uvuvi wa samaki ni kwamba mambo yao, biashara zao msiache, mnifuate mimi. Namshukuru Mungu kwamba wakawa watii, wakamfuata. Aliwafanya kwa wavuvi wa watu, hakuwafanya?
Aliwafanya.
Asingewafanya mimi na wewe tusingelikuwepo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tusingelikuwepo. Wakafanya dhambi hawa akina Petro. Tunaona tu badiliko, si ndio? Na katika badiliko hili limewashangaza watu wengi kwamba mbona hawa watu hawana hata kisomo, hawa watu mbona elimu hawana? Na ni kweli, si kwamba tutawataja vibaya wavuvi, hawana elimu, lakini wana elimu ya wapi?
Ya majini.
Ya majini.
Kumbuka sana hata Petro kwa elimu yake kaikumbuka, alipoona tumaini la Bwana Yesu kutokuwepo, hatumuoni, alirudi wapi jamani? Alirudi kufua nini?
Kuvua samaki.
Alirudi kufua
samaki.
Huyu aliyerudi sasa kufua samaki, si ndio? Tunaita ule ni ukengeufu. Kwa hiyo kuna aina hizi. Kwa nini hakutulia? Akarudi. Tuangalie tena Injili hiyo hiyo ya Yohana 4:1-4. Injili ya Yohana 1:4-1 mpaka 4. Injili ya Mathayo, hapo nasema Yohana 1:4. Tuangalie, je, hii ya namna gani?
Mathayo 1:4 anasema, kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa
Ndio ushawishi huu wa kuvua watu. Kwa hiyo ndio maana nimesema kuna aina mbili za kushawishi. Yesu ameshawishi kwamba hao watu wapite njia hii. Shetani anaenda kumshawishi Bwana Yesu, yaani saa zingine kumjaribu. Akaenda kumshawishi kwamba kama kweli wewe ni mwana wa Mungu, kama kweli wewe ni mwana wa Mungu, badilisha mawe haya yawe kitu gani?
Mkate.
Hivi mbinguni kuna mikate? Shetani anajaribu kumtazamisha Bwana Yesu dunia, anajaribu kumtazamisha habari za tumbo, lakini yeye akasema hapana, chakula chetu sisi sio mikate. Mikate yetu ni kitu gani jamani? Neno la Mungu ndio mkate wetu sisi wana wa Mungu. Tumekusanyika mahali hapa ili kuweza kula mkate. Haleluya!
Amen.
Watu wanajaribu kuiga eti kama mkate Bwana Yesu atengeneza, basi na hapa tutawapa mikate, na hapa zitakuwepo keki. Kwa mama juzi nimesema hizi habari za huduma tano za mwilini hizo sisi hatutaki. Wamega hapa sasa, kanisani kwetu tunakula na mikate. Jamani, sisi hapa mkate wetu ni neno Ndio maana hata ukishinda, kama kweli umeokolewa, ukishinda nyumbani lazima wiki nzima utapata shida, una upungufu, kwa sababu chakula chetu ni neno la Mungu.
la Mungu.
Neno la Mungu ni nani?
Yesu.
Sasa wewe ushinde nyumbani. Hai. Mimi nakwambia kama umeshawishiwa, huna vyovyote, utapata shida sana. Na hapa sisi tumekuja sio mikate ya dunia hii, sio mikate ya mwilini hii, sisi hatuli hapa.
Amen.
Lakini watu wengine wanasema Jumapili ya kesho kutakuwa na mikate. Jumapili ya kesho mkate. Sasa shetani bwana mbaya ujue. Sasa hebu nikuulize, utakung'uta mkate bila maji? Unaenda na maji. Na maji ngeje na maji jamani. Kwa hiyo mtu pale badala ya kula neno la Mungu, badala ya kusikia maneno ya uzima, akili yote mtu kimtizamisha kwenye chakula, fanya ufanyavyo, hasikii cha neno hivi. Ule mkate jamani, nenda harusini, MC anafanya jamani, ina maana hapa tuseme tutakula saa ngapi? Tumbo, tumbo, ina maana hapa hatuli. Nenda kwenye misiba, wamama wakiona wanaomboleza tu, ina maana hapa jamani hatuli. Umekuja kwenye msiba, umekuja kwenye chakula. Kwa hiyo hizi habari Ndio upotovu wa sasa hivi, watu wanapoteza kusudi la Mungu. Kwa hiyo shetani anamshawishi Bwana Yesu. Je, kungetokea nini? Yesu angekubali, kungetokea kitu gani? Yaani angemkubali, yaani ajionyeshe, aseme kweli mimi ni mwana wa Mungu ili unione. Yesu alijua, we bwana, acha mchezo, unanijua fika kwamba mimi ni nani. Kwani unafikiri alikuwa hamjui? Si anamjua?
Amen.
Ehe, kwa kweli mshawishi, mpotozaji, badilisha. Angemtii, amna ukombozi. Angekuwa tayari mfuasi wa huyu aliyemsikiliza. Amen.
Amen.
Unanielewa? Yaani ukimtii lazima huyo akuongoze, lakini ukimtii Mungu ananyamaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda nikupe ushuhuda. Juzi juzi na sijui nani huyu karani sasa akazunguka ile nyumba ukaona hapa ndio panatiririka maji. Wamerudia ile shuhuda niliyoshuhudia. Mama wewe nini? Hapa ni uchafu, inabidi uende serikali ya kata. Mimi mwenyewe aha. Hapana, nisamehe, asante sana kunifundisha. Mama uende. Nikasema watoto wangu nisamehe. Ah, mama mwandika kwenye fomu, mwandika kwenye fomu. Bwana msiniandike kwenye fomu, sawa? Mimi nawaomba msamaha. Alipoona huyu ni mama, naomba omba msamaha. Utoke kule nije nikupe mimi vocha. Nikasema sikiliza, unajua unaongea naye, mimi ni mtumishi wa Mungu. Umenielewa? Nasikia mgambo. Mimi ni mtumishi wa Mungu, sipaswi sijui kuziba mkono, mdomo wala vocha. Na hata hivyo, hata vocha sina humu ndani. Sasa mama, unajua anataka kuleta sasa maelezo zaidi, mara wanaingia sunguzungu sijui wanaingia kukusanya kodi ya mwezi. Sasa huyu dada kila siku namshuhudia sirini, sio mtumishi, sio mtume, si nani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna neno anasema, na yeye aonaye hakuoni hapo ulipo, hapo ulipokaa baba hakuoni?
Ananiona.
Si kila mmoja anamuona jamani.
Amen.
Unawaza nini? Unafikiri nini? Anakuona. Leo nifanye kimeleti hela ya vocha. Nende. Namshukuru Mungu alinitetea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa watu niliona baba ametuma malaika wa kunitetea. Niliingia ndani nikalia nikasema nimekuona Bwana. Maana hawa watu wa dunia hii wa kuwazibisha midomo kwa pesa, wa kuwapa mimi niwape hela ya vocha mimi. Ha? Tasema basi chukua 2000 hiyo tu. Kwa ushawishi wa namna hiyo, hakika Yesu tumemwacha.
Amen.
Maana Roho Mtakatifu anakuwa hapo hapo anakutetea. Sikilize sana tunapofika kwenye maeneo ya kushawishiwa na shetani. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ushawishi uko aina mbili, kushawishiwa na Baba mwenyewe na ushawishi wa huyu mpinzani wa kiroho. Anafanya kazi halali, shetani halali. Shetani hamwogopi mtu kwamba ana viwango sana vya juu vya kiroho, hamwogopi. Na mbaya sana, hakati tamaa kwa ajili yako wewe. Jamani, tunaelewana? Haogopi, hamuogopi mhubiri, sijui anahubiri watu anafufua, yeye bado anafanya vita, analeta upinzani hapa na hapa, lakini na Yesu asifiwe. Baba anatushindia. Haleluya.
Amen.
Kwamba shetani hamuogopi mtu. Una muda mrefu katika wokovu, haogopi. Una viwango vikubwa, haogopi. Yeye ni kukushawishi, hajui ya yoyote, lakini anatumia saa zingine ndugu wa karibu.
Anatumia ndugu, kaka, baba, mama, nani. Sasa hao ndio anaowatumia ili wewe upate kuogopa. Hebu tuangalie neno la Mungu linasemaje. Mithali 1:10-16. Mithali 1:10-16.
Njia zako Bwana hazichunguziki, zimevuka vilindi vya maji.
Mithali. Tumefika. Tusome mwalimu. Maana siko kama wewe. Kitakachomjulisha kwamba huyu ni mwenye dhambi ni yale maneno atakayokwambia wewe. Ni yale maneno atakayokwambia, unajua huyu hakika ni mwenye dhambi. Kwa sababu gani? Anaitetea dhambi. Kiona mtu anaitetea dhambi, si mwana wa Mungu. Amen.
Amen.
Lakini neno la Mungu hapa linasemaje? Linasema ya kwamba usikubali wakikushawishi. Wengi wamepotea. Mabinti, Bwana Yesu asifiwe. Mabinti, Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo watu ambao wanalia usiku na mchana, wameharibiwa yani mtazamo na wale washawishi. Unapowasikiliza mabinti wana maneno mengi sana. Mwingine anasema ya kwamba kwa kweli sikutarajia, lakini mimi nimewahi kuwasikia wasichana wengi, lakini yani amani vijana ni waongo. Na kijana hatumii kukwambia ya kwamba eti mimi nataka kuharibu maisha yako. Hasemi hivyo, anasema anataka kukuoa. Na unasema nataka kuolewa. Angalia maneno anayoyasema. Angalia mnavyoendelea, anazungumza kitu gani? Amen.
Amen.
Sasa huyu kijana anataka kukuoa, alafu mfanye dhambi ya uzinzi, anataka kukuoa huyu?
Hapana.
Swali mabinti, anataka kukuoa? Anakuingiza kwenye gereji isiyotibika. Usikubali tena. Wewe ukitaka usalama, mwambie kaka, samahani, unayezungumza naye hapa, mimi ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio mwisho wako. Kwa maneno hayo unayosema, mimi unayeniona, bahati nzuri, mimi ni bahati, ni mtumishi wa Mungu. Kushawishiwa huyu hata kufuatana kesho. Si hao tu vijana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio washawishi vijana tu, mimi nimeona hata mabinti washawishi, wanawashawishi vijana. Vijana uongo kabisa, hakuna tena washawishi wabaya kama wasichana. Nielewe tu vizuri vijana.
Amen. Injili na mafunzo.
Anakushawishi mpaka unaingia kumuoa bila kutazamia. Mchungaji mmoja alioa mwanamke asiyemtazamia, akimpeleka nisindikize, ye urudi. Hivi unajua habari za Debora? Yuko 4 na 10. Anarudi, yeye anajua ni rafiki yangu. Mwisho akafunga ndoa naye yule. Tupo pamoja jamani? Mungu ni mwaminifu. Mpaka hivi naongea hawana mtoto. Hawana nini? Ikabaki majuto. Anaendelea kuwa mchungaji, lakini inabaki kuwa majuto. Kwa maana unapomuumiza mtu wa haki, ujue tu Mungu hata nyamaza, hata nyamaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na neno linaposema ya kwamba usiye wakikushawishi. Kwa nini neno linasema kukushawishi? Ni upinzani ambao wa shetani ni silaha anaituma kwa wana wa Mungu. Ukitaka kujua uzuri kwenye kufunga, baba, mama, watoto, sijui na ndugu na jamaa, na wanaleta na mashtaka. Unajua huyu ndugu yako huyu kazi yake ni kufunga, kazi yake ni kufunga. We hapo utasema wananihurumia.
Jamani, yani mume wangu ananihurumia. Kama anakuhurumia, kwa nini asikuletee mazawadi kibao? Kama anakupenda, kwa nini asifanye kitu cha kupenda? Anakustopisha kwa habari za mfungo. Alafu kila siku kanisani, huyu ndugu yenu jamani, hata sisi tumeona, hata wewe waambie hivi hivi, mna habari kwamba mimi ni mwana wa Mungu niliyechaguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mume wangu sikiliza, nilipokuwa nikienda kwa waganga hukunistopisha. Uliwahi kumuona mwanaume anamstopisha mtu kwa mganga kienyeji? Ni hapana. Kufanya mambo ya dhambi, sijui dhambi za uongo uongo anazijua. Lakini uliwahi kumuona anamshtakia? Anamtumia shetani kumshawishi ili wewe uache njia ya kwenda uzimani. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati 13:6-8. Kumbukumbu la Torati.
Moyo wako Bwana aliyeumba uwe safi.
Maana kama ni rafiki angekwambia twende kanisani wote. Mara nyingi watu nawakaribisha twende kanisani, mimi uko kanisani, ibada si ndefu, sijui ndogo. Huyu ni rafiki, si rafiki. Tafuta yule atakayekubali kutembea na wewe na Mungu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana, ushawishi ni wa ajabu sana. Usiseme mbona huyu ndiye mkubwa, ndiye dada yangu mkubwa, ndiye mume wangu ana pesa. Mara mwingine anakushawishi umwache Yesu kwa pesa zake. Mimi kama ndio hivyo na chakula, hela ya chakula sitakupa. Ujua shetani ndivyo anavyomtumia huyu. Mwambie wewe nenda nazo ise. Kwani nikienda kwa mama huyu nikachuma matembele sitakula? Mifano iko mingi ya wanawake ambao walisimama. Mume akasema humu ndani, wewe mjamzito, ndio, sitoi hela. Alikuwa na sari ya AGT, sitoi hela. Akamwambia sawa tu. Mama alikuwa mtu wa Kigoma, alimpenda Mungu sana. Mume alikuwa mwanajeshi, alimpenda Mungu. Akamwambia sawa, nenda, yupo Mungu wangu. Yule mama alikula na kunywa. Amen.
Amen.
Akajifungua. Yule baba hana taarifa. Lakini alipojifungua, njia za Mungu jamani hazifanyeje?
Hazichunguziki.
Tunakubaliana kwamba hazichunguziki.
Amen.
Mungu mashariki na kaskazini na kusini ni kwake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maisha yako anayajua umesimama kwa namna gani. Yule mama alimletea msaada ambayo yule baba akili zake zilikuwa hazijafikia kusema itakuwa. Akasema kwa vyovyote ni lazima afuate sheria yangu, akubaliane, aache wokovu. Alikuwa anasali pale AGT Sinza. Mungu akamleta mdogo wake ambaye amefiwa na mumewe, na mume alikuwa mtu wa cheo kikubwa. Wakapeleka maiti Kigoma, wakarudi. Kurudi akasema yule mkubwa wa majeshi sasa kwamba huyu mama mjane ni lazima atakula kama walivyokuwa na mumewe. Peleka nyama, peleka mchele, peleka unga, peleka burubendi za watoto na mikate. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Inawezekana yakawa hayo. Inawezekana wewe utamtia moyo mwingine. Yule mama akawa anakula nyama nyama. Twaishi kwa Bwana. Wewe una hela ya kutoka tarehe 1 mpaka 31 wewe. Ni Baba anatulisha, sawa? Kwa sababu tunamtazama yeye. Kwa sababu tena na tunampenda, anaachilia amani. Oh, kali matembele na ugali wako, chia mwendo kasi, kulala wanangu. Hapo jamani, kuna mtu anakuwa na hofu?
Hapana.
Tia mwendo kasi.
Anakuja rafiki yake eti, yani mama nani, mama nani, mama nani wewe, yani pale pana ofisi ya nani ya kukopa mkopo. Wapi? Usipelekane mbali, mwambie sikiliza, tulio wana wa Mungu huwa hatukopi kwa watu wale. Unasikia mama nani wewe? Unasikia, unanielewe? Huwa mwiko kabisa, sisi hatukopi. Lakini mwingine dunia inamsonga naye pia. Wokovu anao na anaona wa mataifa wanavaa. Wewe mataifa unajua njia zake. Anakushawishi unalipa 1,000 kwa siku. Kwa hiyo unaweka kwenye kibubu yani wewe na akili. Mama yako umemtumia hela wewe? Hapana, sijamtumia. Hizo hizo. Haya tuende. Walikuwa watu 10 wale wanakutafuta wewe. Wewe bila kujua. Mimi namshukuru sana Mungu. Sijaona vikundi vya wanaume wanaoburuzana na kukusanya. Sijawahi kuona hapa Dar es Salaam. Sasa kule kwangu ndio Uswahili, nenda ukasome. Wanakusanya 10, twende makelele kibao. Kwani alikopa mkopo gani? Wa mwendo kasi. Jamani, mwendo kasi mnaujua? Mwendo kasi ukukopa mwendo kasi mnaujua? Ukikopa milioni ndio mwendo kasi. Sawa?
Amen.
Lakini hawajui hata maana ya mwendo kasi. Huo mwendo kasi ukienda haraka haraka, pressure, pressure, kafa. Eti wanashikana uchawi. Unajua wamemloga wakina nani wakati amejiloga na hiyo milioni 1 ya watu. Na ajui namna ya kuitumia. Kwa hiyo Kumbukumbu la Torati inasema umkatae, yani kabisa, tupa maneno ya kuambia mimi hakika ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuende. Moja, huu tusome wote kama watoto wa Mungu. Mithali 1, Mithali 24:1. Alafu andika Samueli wa pili 13:1-5. Alafu huyo huyo Samueli mstari utaruka, utasoma mstari wa 11 na 13. Naomba tusome haraka Ayubu 2:9. Na ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, huu ni ushawishi wa kweli?
Bwana.
Ayubu asingekuwa na Mungu, anamwambia unataka nife? Sasa fungasha. Nyuma nitakufa. Sasa wewe fungasha, nenda nyumbani kwenu, utakuta nimekufa tu. Lakini kwa sababu Ayubu alimjua Mungu, akamkemea. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe baba, una nafasi nzuri ya kumkemea mke wako katika maovu, sio ushawishi wa kumpendeza Mungu. Mkufuru Mungu wako ufe. Badala ya kusema mme wangu nitaendelea kupiga magoti, Mungu atakuponya, Mungu atakuponya tu, liko tumaini kwa Bwana, Mungu atakuisha, ijalishi. Sikiliza, mke anamshambulia afe, marafiki na wakina nani wanasema Ayubu umetenda dhambi. Je, Ayubu angekengeuka akasema basi Mungu hayupo, kwa kufa kama hivi Mungu hayupo, tusingesoma habari zake. Bwana Yesu asifiwe. Nani asome habari za huyu? Lakini alisimama na Mungu, na Mungu tunamuona mwisho wake ya kwamba alijidhihirisha akajitukuza kwa ajili ya Ayubu. Hata leo analitafuta kanisa ambalo litafanana na habari za Ayubu. Bwana Yesu ni asifiwe. Analitafuta kanisa, lakini ni adimu. Liko wapi kanisa litakalosimama kama Ayubu? Liko wapi? Wako wapi wachungaji watakaosimama kama Ayubu? Wainjilisti Walimu na watu wa kadha wa kadha wako wapi? Kwa muondoko huu mimi naona, maana hawa marafiki walikuwa na maneno ya kukatisha tamaa. Umetenda dhambi, umetenda dhambi. Ala, mimi sikutenda dhambi. Kwani jamani, ukitenda dhambi hujijui?
Unajua.
Nimetendea wapi Mungu? Nimefanyeje? Dhambi yangu ni nini? Mungu akanyamaza kimya. Usione hata wewe leo unaomba Mungu kanyamaza kimya. Mungu anasikia, anakusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Anakusikia majira na nyakati zikifika, zikifika tu utamuona Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
We Bwana, acha Bwana. Tumeenda kwa mama mmoja juzi, tumshawishi kwa kweli. Mama huyu alikuwa maskini. Ameje akaniambia, mama njoo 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 uone, njoo usiwahusudu waovu, njoo uone kijumba kizuri, njoo chumbani. Hatukujia hayo lakini haya na ningi yake. Jamani kioo nini? Ai, kuzuri mwana wewe, hatukujia hayo, njoo hapa penye sebule. Sasa wewe, sie tumetumwa kwako tukwambia habari njema. Kalala. Ai! Mary, fungua huku Mathayo. Kalala. Hey! Huyu wewe unanisikia? Ah, mama, mimi kwa kweli nakusikia. Nakusikia. Unanisikia? Eh, sasa Mungu anakutafuta uko wapi? Kalala. Mary, hapa naona biashara nyingine. Akaona huyu mama naye mtata. Ngoja kwanza nitafute sadaka. Sadaka tena. Huyo chumbani. Huyo Bwana sisi tunashukuru umetupokea kwa heri. Lakini nikasema nazungumza na chombo kisicho. Amina. Tunapotoka hapa mkesho wa wiki iliyopita saa 4, yale mambo ya nchi kombea, saa 6 mwanamke anatembea yuko peke yake. Tunaulizana anaenda wapi? Mimi naona mtu mzima mchungaji ana ujukuu. Jamani, anaenda wapi huyu? Kweli nyumba ikajengewa. Mpaka jana nasema yake Daudi anayemshawishi Amnoni. Hawezi kukushawishi ye. Hawezi kukushawishi mtu wa mbali, utakubali. Atakushawishi hata mtumishi wa Mungu, atakushawishi. Lakini wewe ni kutia akili. Amnoni alikuwa hana mpango, ila anawaza kumbe kuna sehemu ya kuoana. Tamari anasema, usinitweze, mwambie mfalme unioe. Amen.
Amen.
Lakini huyu mwenye ushawishi mbaya ndiye aliyemkosesha Amnoni. Lakini kama umesoma unaiona hasara iliyompata Amnoni. Mnaiona? Alikuja kuuawa na kaka yake Tamari wa mama moja baba moja, akapoteza maisha kwa sababu ya ushawishi wa Aminadabu. Mwangalie jina lake mwenyewe baya, haya adabu hana. Amnoni Mungu hakutaka afe saa zile, lakini alijiwahisha yeye kwa kukengeuka kumsikiliza mtu mwovu, alikufa. Tunaelewana? Pole pole pole. Absalomu hakumua, alivuta muda, akasema ngoja kwanza. Hata leo shetani asije akaa anavuta muda kwa ajili yako wewe. Geuka, geuka. Kama Mungu anasema soma neno, soma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho Mtakatifu ndio mshawishi wetu. Roho Mtakatifu ndiye anakuamsha usiku. Roho Mtakatifu ndio mshauri wa ajabu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nakwambia mwanangu, ni saa 8, nenda kaombe. Au huyu mkali ananiambia unanipigia kelele. Mwambie sawa, mimi naenda kusomea hata hapo nje. Mimi Kuombea hapo sebuleni, lakini unasema mwalimu, kwani wote tuna sebule, tuna chumba kimoja. Nenda hapo nje, hakuna atakaye kuingia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kugeuka. Mungu anatupenda wana wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini naomba tu tumalizie, tunamalizia haraka haraka. Jambo lingine, washawishi hata wana wa Mungu, mavazi, mavazi. Fungua Mithali 7:10, Mithali 7:10. Mithali 7:10. Na wamama kushawishika, mbona huyu anavaa kasiketi? Wewe ni mtumishi wa Mungu hapa, kasiketi kafupi. Kwani Mungu anatafuta mavazi? Kwani Mungu anaangalia mavazi? Anaangalia moyo. Alikwambia nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanamke mwenye mavazi ya kikahaba, Biblia inasema ameangusha wengi. Unaona hawa watu wenye wa dunia hii wanavyowashawishi watu. Anamshawishi huyu kijana alikuwa anajitembelea tu jamani, kama utasoma vizuri, hakuwa anatembea na akili ya kwamba nenda kutafuta mke. Yeye anatembea akamrukia uso usio sisi uso wetu hautakuwa na haya kumshuhudia mwenye cheo kikubwa, hautakuwa na haya kuwashuhudia watu wenye fedha zao, watu wenye elimu. Ndio uso tulioumbiwa nao wa kuwashawishi waje kwa Yesu.
Amen.
Yeye anakwenda kuwashawishi uso usio na haya watu awapeleke kuzimu. Ni kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, fikiria anachosema huyu kahaba. Kitanda changu nimetandika mashuka ya mistari ya Kimisri. Mnajua mashuka ya Kimisri ni waliuza zamani, yalikuwa mazuri kweli, yana mistari mistari, ukitandika kitanda kinapendeza. Huyu anamtia akili, anamchota akili, anamchota akili, yaani yale maneno mabaya anameza, anameza. Jinga si jinga, kwamba umeniona unaje mpaka unanielezea habari za matandiko, umeniona unaje? Vijana, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muwe na ujasiri, sio unameza nimetandika kitanda helekeleke tena ukakiona na kweli utakiona, utatoka humo.
Toki.
Anauliza vijana, utatoka?
Hautoki.
Na kwa sababu amejipanga, kapulizia perfume, kaweka sijui kitu gani hapa, na jinadi kwa namna zote. Yule kama kondoo anaenda kuchinja. Huyu wewe unafikiri alipona? Biblia mwisho wa siku inasema ameua watu wengi. Kwa jinsi gani? Kwa ukimwi. Wengi wameuawa kwa ukimwi. Yeye yupo tu, wakala huyu kafa, yule kafa, yule kafa, ameua watu wengi, na kwa kuu wamerudi kuzimu. Na wewe ukifanya makida makida, eti unaacha wokovu, unarukia kushoto, unaingilia pale, unarudi, unarukia kulia, wewe huku na huku. Bwana wewe, nakwambia uwe na uhakika kwamba Baba akikurudisha, kurudi kwa Yesu kuna gharama sana. Maana huyo aliyekushawishi anajua ni kumkamata kamili. Kutoka humo ni kazi. Tunaelewana jamani? Unapomwacha Yesu huyu Mnazareti, unasema ngoja nikaangalie kule, kama Dina mtoto wa Yakobo kaacha hapa watakatifu, kaenda kwa mataifa, alisababisha vifo vingi. Unanielewa? Sasa wewe, sisi ambao ametuchagua tumekaa humu, unasema ngoja kwanza nikaangalia na dunia ilivyo, unaenda oh, wanalia. Una uhakika kuna mtu ukirudi hapa, Ushukuru, useme lazima watakuwepo wanaulia usiku na mchana kwa ajili yako wewe, utarudi hapa. Lakini kama hayupo atakayesimama mahali palipobomoka kukulilia usiku na mchana, wewe ni kwa heri, na unakuwa mbaya zaidi ya wale ambao hawajawahi kuokoka. Omba sana, awapo mtu wa kukulilia, awapo mtu wa kumdai Mungu, awapo mtu wa kusema samehe Baba, samehe, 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 ni mimi, angalia mimi mtumishi wako tu. Hapo unaweza ukarudi na ukaendelea na Mungu, na ukiendelea na Mungu usirudi tena, nisirudi tena. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa muda umeisha, muda umeisha sawa, lakini katika haya yote, fika nyumbani kasome Mithali 5:1-13. Mithali 5:1-13. Umeelewa? Hapa mimi nimalize na Nyakati wa Kwanza 21:1-5 kwa haraka sana. Lakini ukifika nyumbani, Mithali soma 5:1-13 ni maonyo pia. Usipolipinga amefaulu. Yoabu anajaribu kumtazamisha mfalme kwamba hata tukiwahesabu lakini wote ni wanani? Ni wa Mungu. Akakaza moyo hivyo, lakini angalia alivyoleta hasara, alivyoleta hasara katika taifa la Israeli. Walianguka watu wangapi jamani? 70 kwa ushawishi. Ndio maana nimekwambia hivi, hii upinzani, hii roho anayotumia ya ushawishi shetani ni kubwa, imeharibu watu wengi waliokoka kwa mshawishi tu. Daudi huyo ameshawishiwa, hakutaka tena hata kuonywa kwamba nisikilize hata ile neno la Yoabu. Mwisho wa siku Israeli wakafa 70. Iko gharama kuua wasio na hatia. Wewe uliyekaa katika Mungu, tunaweza kusababisha familia zetu zikaingia hasara kama sisi tutakwenda hivi, kuinuka na kuibuka, kufanya hivi na hivi. Hebu Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Omba, omba sana, niombe, uombe sana ya kwamba Baba, mwisho wangu uwe mwema. Omba sana kizazi changu kinachokuja kiwe kikutumikia wewe. Ombea sana siku ile ya mwisho ya kuondoka duniani, ili Baba pale alipotukusudia tukafike. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na kurudishia.